Kambi hili tutalishwa na watumishi chakula kizuri tena cha kiroho. Atakaye kula atashiba na atapata sikia njaa. Karibu kwenye makambi ili ulishwe chakula naye Yesu. Karibu kwenye makambi ili ulishwe chakula naye Yesu. Kwenye kambi hili tutalishwa na watumishi chakula kizuri tena cha kiroho. Atakaye kula atashiba na atapata sikia njaa. Karibu kwenye makambi ili ulishwe chakula naye Yesu. Karibu kwenye makambi ili ulishwe chakula naye Yesu. Kwenye meza ndefu ile ya kioo, kwenye meza ndefu ile ya kioo, Mwana-kondoo atakuwepo kwenye meza hiyo. Mwana-kondoo atakuwepo kwenye meza hiyo. Kwenye meza ndefu ile ya kioo, kwenye meza ndefu ile ya kioo, Mwana-kondoo atakuwepo kwenye meza hiyo. Mwana-kondoo atakuwepo kwenye meza hiyo. Msalaba mbele, dunia twaiacha nyuma, twaelekea mbinguni kwake Baba. Maumivu yote tulopata duniani hatutakumbuka tena. Karibu kwenye makambi ili ulishwe chakula naye Yesu. Karibu kwenye makambi ili ulishwe chakula naye Yesu. Msalaba mbele, dunia twaiacha nyuma, twaelekea mbinguni kwake Baba. Maumivu yote tulopata duniani hatutakumbuka tena. Karibu kwenye makambi ili ulishwe chakula naye Yesu. Karibu kwenye makambi ili ulishwe chakula naye Yesu. Kwenye meza ndefu ile ya kioo, kwenye meza ndefu ile ya kioo, Mwana-kondoo atakuwepo kwenye meza hiyo. Mwana-kondoo atakuwepo kwenye meza hiyo. Kwenye meza ndefu ile ya kioo, kwenye meza ndefu ile ya kioo, Mwana-kondoo atakuwepo kwenye meza hiyo. Mwana-kondoo atakuwepo kwenye meza hiyo. Kwenye meza ndefu ile ya kioo, kwenye meza ndefu ile ya kioo, Mwana-kondoo atakuwepo kwenye meza hiyo. Mwana-kondoo atakuwepo kwenye meza hiyo.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wanakambi wa Magomeni na wauliza, Bwana asifiwe.
Campers, praise the Lord.
Hey, jamani, hawa watu wa Zambia wanaimba ise.
The man from Zambia can sing.
Mimi nitahamia huko Zambia
I will also move to Zambia.
msiponionya mimi nitakuja kuhamia huko Zambia.
If you don't warn me, I'll go to Zambia.
Baadaye ndio nirudi kuimba na wabeba nuru.
Then I can come and sing with Wabeba Nuru.
Ameni ya nini sasa? Kwa hiyo mnasema haleluya ya mimi kwenda Zambia.
So you're saying hallelujah that I should go to Zambia?
Ah, ise, ili kambi limenoga kweli kweli.
This camp meeting is on fire.
Jina la Bwana litukuzwe.
May the name of the Lord be praised.
Hebu tusalimiane jioni ya leo.
May we greet one another this evening.
Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord.
Niwaalike tena jioni ya leo katika ibada maalum kabisa mara baada ya nyimbo ambazo zimetolewa,
Let me invite you this evening the special worship service after the song, beautiful song service.
lakini nikumbushie mambo machache.
Remind out of a few things.
Tunaelekea vilele vya kambi,
We are heading towards the climax of the camp meeting.
na kambi lina mambo ya msingi ya kufanywa
And there are fundamental things to be done on a camp meeting.
ili liitwe kambi na lipate kibali mbele za Bwana.
That it may be a camp meeting that is acceptable in the eyes of the Lord.
Jambo la kwanza ni lazima torati ya Bwana isomwe,
The first thing, that Deuteronomy should be read, the word of God,
ambayo imekuwa ikisomwa hapa na wachungaji.
which has been read here by the pastors.
Hilo linafanyika na litafanyika mpaka mwisho.
That is being done and will continue to be done to the end.
Lakini jambo la pili, nyimbo zinaimbwa kwenye makambi
The second thing, songs ought to be sung
ili kambi liwe kambi lipate kibali mbele za Bwana.
that the camp meeting may be acceptable in the eyes of the Lord.
Ni lazima watu wamsifu Bwana,
People must praise the Lord.
na kwaya zetu zinafanya vizuri, zinamsifu Bwana.
And our choirs are doing well in that.
Watu wa Zambia wameimba, wamesema Bwana atuguse na Bwana atuguse katika kambi hili.
And the men from Zambia said that the Lord should touch it, and he should indeed touch us in this camp meeting.
Hilo litafanyika mpaka mwisho.
And that will be done to the end.
Maombi ni lazima yafanyike kwenye makambi, nayo yanafanyika, na tunaomba tokea saa 12 hapa.
Prayer must take place. And that is also happening. And we pray from 6 a.m.
Hilo ni jambo la msingi pia la muhimu katika makambi.
That's also a fundamental thing in a camp meeting.
Lakini la mwisho, ili kambi likamilike,
Last one, that a camp meeting may be complete.
ni lazima
There must be, it is a must.
watu walete sadaka za shukrani mbele za Bwana.
People must bring a thanksgiving offering to the Lord.
Hicho ni kipengele muhimu sana katika makambi.
That is a very important segment in a camp meeting.
Na hivyo basi tumekuwa tukitoa
And therefore we have been giving every day.
kila siku, lakini siku ya sasa naomba niweke msingi huu.
But now let me lay this foundation.
Sadaka ya makambi
The camp meeting offering,
ni tofauti na sadaka zingine.
it is different from all the other offerings.
Neno la Bwana linasema hivi:
The Word of God says this.
ukitoa sadaka yako ya makambi,
When you give your camp meeting offering,
kwanza uhesabu baraka.
first of all, you ought to count your blessings.
Na Biblia inasema kila mtu na atoe,
And the Bible says that everyone should ought to give.
kila mtu na atoe sawa sawa
Everyone should give in line with
na baraka alizopewa.
the blessings they have received.
Huo ndio msingi
That is the foundation
wa utoaji wa sadaka ya makambi.
of giving the camp meeting offering.
Kwa hiyo basi utoaji wetu hautafanana,
Therefore, our giving is not going to be the same.
maana baraka nazo hazifanani.
For the blessings are not, it cannot be equalized.
Kwa hiyo nilitaka tu nisisitize hilo.
Now I wanted to emphasize on that.
Wakati unapotoa leo, unapotoa kesho, unapotoa siku inayofuata, nenda kajadiliane na nyumba yako,
That as you give today, as you plan to give tomorrow, and the days to come, go and discuss it in your family, with your children, that
kajadiliane na watoto wako kwamba ni jambo gani wapaswa kumtolea Bwana katika makambi haya,
what should we give to the Lord in this camp meeting according to the blessings of the Lord.
sawa sawa na baraka za Bwana. Jambo la pili, mhudumu wetu wa makambi
The second thing, our guest speaker for the camp meeting, Pastor Munene,
Pastor Munene, ambaye alipaswa asimame kwa kweli hapa,
who was to stand here,
amesafiri kidogo kwa sababu ya msiba.
he has had to travel because of a funeral.
Amefiwa na mke wa mdogo wake.
He has lost his young brother's wife has passed away.
Kwa hiyo sasa ameelekea kule kwenye msiba.
He has gone for the funeral.
Tunatangaza msiba huo kwa masikitiko,
And we announced that That bereavement to our pastor.
Na hivyo tuendelee kumwombea
Therefore, let us continue to pray for
yeye mchungaji wetu pamoja na ndugu wote waliopatwa na msiba.
him, along with all the relatives who have been bereaved.
Baada ya kusema hivyo, kwa muda mfupi niwakaribishe katika ibada ya leo.
Having said so, in a short while, let me welcome you now to this worship service.
Karibu sana univute, karibu sana daima niwe Bwana napenda unishike, unilinde, nisitengwe nawe, unilinde, nisitengwe nawe. Karibu sana sina kitu, sina sadaka kwa Bwana Yesu, isipokuwa moyo wangu utakase katika damu, utakase katika damu. Baba,
Father,
sema nasi tena jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo, amina.
speak to us once again this evening. In the name of Jesus Christ, amen.
Kitabu cha Kutoka sura ya 3.
It is in the book of Exodus chapter 3.
Nenda nami kitabu cha Kutoka sura ya 3.
Exodus chapter 3.
Fungua Biblia yako kuanzia mstari ule wa kwanza.
Turn to your Bibles to verse 1.
Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza.
Exodus chapter 3 verse 1.
Biblia inasema hivi: basi huyo Musa alikuwa akichunga
And the Bible says, now Moses kept
kundi la Yethro mkwewe,
the flock of Jethro, his father-in-law,
kuhani wa Midian,
who was the priest of the Midian,
akaliongoza kundi nyuma ya jangwa,
and he led the flock to the backside of the desert,
akafika mpaka mlima wa Mungu.
and he came to the mountain of God.
Musa anachunga kundi
Moses taking care of the flock,
tena la mkwe wake,
and that is of his father-in-law.
lakini katika kuchunga kule Midiani,
And in taking care of the flock,
Biblia inasema kwamba akasogea,
the Bible says he advanced,
akatembea, akasogea akiwa na kondoo
he walked, and he came a while with a sheep
mpaka akafika mlima wa Mungu.
until he reached the mountain of God.
Niseme hivi ninapoanza, fanya mambo yako yote unayofanya,
Let me say this as I begin. Do all that you have to do.
fanya kazi zako zote unazofanya, lakini hatimaye baada ya kazi zako
Do all your work. But at the end, after all your work,
usogee katika mlima wa Bwana.
advance to the mountain of God.
Jamani, haleluya!
Hallelujah.
Alikuwa akichunga,
He was taking care of the flock, doing his daily duty.
akifanya kazi zake za kila siku, lakini hatimaye akasogea mpaka Horebu, mlima wa Bwana.
At long last, he moved, advanced to Horeb, the mountain of God.
Na hivyo Bwana, baada ya kusogea hapo,
And after going there, the Bible says,
Biblia inasema hivi, malaika wa Bwana akamtokea.
The angel of the Lord appeared to him
katika mwali wa moto uliotoka katika kijiti,
in a flame of fire out of the midst of a bush.
akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto,
And he looked, and behold, that bush was on fire,
nacho hakikuteketea.
and it was not consumed.
Mstari wa 3 ambako tumesomewa fungu kuu.
Verse 3. And this is what was a text that was read.
Musa akasema, nitageuka sasa.
And Moses said, I will turn aside
Hili jambo la kijiti ambacho hakiteketei,
and see this great sight
ambacho nimekiona,
with this bush that is not burning.
nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa,
I will turn now and see this great revelation
na sababu ya kijiti hiki hakiteketei.
and the reason why it is not burning.
Biblia inasema mstari wa 4, Bwana alipoona,
The Bible says, verse 4, and when the Lord saw,
Bwana alipomuona Musa ya kuwa amegeuka
when the Lord saw Moses, that he turned aside
ili atazame, Mungu akamuita.
to see, God called unto him.
Jamani, Mungu akamuita kutoka katika kile kijiti,
God called unto him out of the midst of the bush and said, Moses, Moses.
akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa.
And he said, here am I.
Ukiniuliza nataka kusema nini
If you ask me what I want to say this evening, I will say this.
jioni hii ya leo, nitasema hivi. Nitasema geuka uende.
Turn aside and go.
Hebu mwambie jirani yako, geuka uende.
Tell your neighbor, turn aside and go.
Geuka uende.
Turn aside and go.
Sasa
Now,
Biblia ina visa vingi vya kushangaza.
the Bible has many stories that amaze us.
Mojawapo ya visa vinavyoshangaza ni hivi.
And one of those is this.
Mtu anachunga
Here is a man taking care of the flock,
na kufanya kazi zake za kawaida.
doing his daily tasks.
Na kazi zake anazozifanya, anaona kijiti kinawaka moto, tena kichakani.
And in doing so, he sees a bush burning in a bush.
Na akiwa anaona kinawaka moto, sio kwamba Musa alikuwa hajageuka,
And he sees it burning. It is not that Moses had not turned.
asingeona.
He would not have seen.
Kwa hiyo alikuwa ameshageuka.
So he had turned aside already.
Lakini kugeuka kunakotajwa hapo sura ya mstari wa 3, alisema nataka nitilie mkazo hapo, nataka focus yangu iwe pale,
And the turn aside which is spoken of here, then I want to emphasize there. I want you to be drawn, attention be drawn to there.
nataka nifuatilie kuna nini pale.
I want you to focus what is there.
Kwa hiyo aliona kwanza kijiti kinawaka, na alipokiona kinawaka akasema haitoshi, ngoja nigeuke.
So he had first seen the bush burning. And when he had seen it burning, he said, no, it's not enough. Let me turn aside
Na ili nigeuke nione kitu gani sasa?
that I may see what now?
Nataka nione maono makubwa.
I want to see the great revelation.
Na hayo sio maono mengine, Pastor Sibora, ni maono yanayotoka kwa Bwana.
And that is not any other revelation, Pastor Sibora. And it is the revelation that comes from the Lord.
Sasa basi, aliposema nitageuka, naomba mnitazame vizuri.
Now, when he says, I'll turn aside, pay attention.
Aliposema nitageuka
When he says, I'll turn aside, that I may see, the Bible says,
ili nione, Biblia inasema Bwana alipoona amegeuka,
and when the Lord has seen that he had turned aside,
Bwana alipoona amegeuka,
and when the Lord has seen that he had turned aside,
ndipo akamuita.
and that is when he called him.
Musa asingegeuka, angeishia kuona moto unawaka, wala Mungu asingesema naye.
Moses, had Moses not turned, he would have seen the bush, and even God would not have spoken to him.
Na sasa Biblia inasema alisogea mpaka kwenye mlima wa Mungu.
And now the Bible says, he advanced to the mountain of God.
Huu mlima unakuwaje mpaka uwe wa Mungu?
And what makes this mountain of God?
Mlima wenyewe unaitwa Horebu, sawa sawa na Sinai.
And this mountain is called Horeb, just like Sinai.
Na unageukaje kuwa wa Mungu?
Now, how does it become the mountain of God?
Horebu maana yake ni eneo kavu.
And Horeb is a desert area.
Ni kwa sababu Mungu alikuwa mahali pale.
It is simply because God's presence was there.
Nataka niseme hivi wanakambi wenzangu, hapa ni mlima wa Bwana.
I want to say this, fellow campers. This is the mountain of God.
Kitakacholeta tofauti ni hiki:
What's going to make a difference is this.
wako watakaokuja kwenye makambi
There are people who will come to the camp meeting
ambao watasema, Bwana, baada ya makambi haya nigeuze niende nikafanye kazi yako.
who will say, Lord, after this camp meeting, turn me aside to go and do your work.
Hao wataona maono ya Bwana. Jamani, haleluya.
They shall see the revelation of the God.
Ila watakaosema Tumekuja kwenye makambi kama kawaida.
Hallelujah. And then they say, we have come to the camp meeting just as usual.
Ni hatari kwamba watarudi hivyo hivyo.
They are in danger of going back in the same way.
Lakini
My prayer
ombi langu jioni ya leo, Bwana atusaidie.
this evening, the Lord may help us.
Jamani, Bwana atusaidie.
The Lord may help us to turn aside
Tugeuke, tuone maono ya Bwana.
and see the revelation of God.
Na katika sehemu nyingine katika Biblia anakokufafanua kugeuka,
And somewhere else in the Bible, where he explains this turning aside, what does he mean?
anamaanisha nini? Katika kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 10, Bwana anamwambia Sauli kupitia Samueli,
And in the book of 1 Samuel, chapter 10, the Lord tells Saul through Samuel,
Roho Mtakatifu atakujia kwa nguvu,
the Spirit of God will come upon you with power.
hatakujia kinyonge,
It will not come lamely.
atakujia kwa nguvu, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
It will come with power. And you will be turned.
Aha, kumbe kugeuka sasa hakuna maana nyingine zaidi ya kujazwa na Roho Mtakatifu.
Now, so that turning aside, it doesn't mean anything else but to be filled with the Holy Spirit.
Jamani, haleluya!
Hallelujah.
Ni kweli wito wetu unasema
Yes, our call says,
nitakwenda nikimsubiri Yesu,
I will go waiting for Jesus.
lakini ni hatari,
But it is dangerous.
narudia tena, ni hatari kukuta waendaji wanaenda wakiwa hawana Roho Mtakatifu.
And I repeat, it is dangerous to find those who are sojourners, they are going without the Holy Spirit.
Hicho wanachoenda kufanya kitawashinda.
That which they are going to do, they will fail to accomplish.
Ni ombi langu kwamba hili kambi Bwana atugeuze tujazwe na Roho Mtakatifu.
It is my prayer that this camp meeting, the Lord may turn us to be filled with the Holy Spirit, to come here to the mountain of God, and be filled with the new power.
Tushuke hapa katika mlima wa Bwana tukiwa tumejazwa nguvu mpya. Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Hata kama tutaendelea kuchunga, hata kama tutaendelea na kazi zetu kama kawaida, twende tukiwa tumejazwa na Roho Mtakatifu.
Even if when we shall go back to our daily task, when we go back to our usual work, we should go being filled with the Holy Spirit.
Sikiliza,
Listen.
Musa alipoambiwa geuka uende,
When Moses was told to turn aside and go,
sio mara ya kwanza Musa kujaribu kuokoa Israeli.
it was not the first time he had tried to save Israel.
Wakati alivyotoka tu akiwa Misri, bado yuko ikulu ya Farao.
Whilst he was in Misri, the status of Pharaoh, there are times he had left
Kuna siku aliwahi kutoka akaona Misri anamtesa Mwebrania.
and saw an Egyptian torturing a Hebrew.
Alivyoona anamtesa Mwebrania, akasema, mimi mbona ni kama naweza kuokoa Israeli.
Having seen that, he said, no. How come I'm able to save Israel?
Akaenda Musa, kama ambavyo kauli inasema nitakwenda, ila akaenda kwa wakati usio sahihi.
He went. Just as says, I will go. But he went not at the right time.
Akaenda akiwa hajageuzwa na Roho Mtakatifu.
He went not having turned by the Holy Spirit.
Na Biblia inasema alivyozungumza na yule mtu hata hakumuelewa.
And the Bible says when he had spoken to that person, he did not even understand him.
Kwa hiyo Musa akaamua kuchukua hatua inayofuata, akamuua.
Moses took the next step and killed him.
Na sasa uone Musa alivyo wa ajabu.
Now see this what Moses did.
Hakuua tu, akamzika.
He did not only kill, he even buried him.
Na wauliza swali, hii Musa aliyokuwa anafanya ilikuwa ni kazi ya Bwana sio ya Bwana?
I'm asking you, that which Moses was doing, was it the work of the Lord or not?
Jamaa, ilikuwa ni kazi ya Bwana sio ya Bwana?
Was it the work of the Lord or not?
Mnasemaje? Jamani, kutetea mtu anaye,
That was not the work of the Lord.
maana kazi ya Bwana hufanywa kwa nguvu za Bwana.
For the work of the Lord is done by the power of the Lord.
Jamani, haleluya. Kazi zako waweza ukafanya mambo yakaonekana ni ya Bwana, lakini kama unatumia nguvu zako, hiyo sio kazi ya Bwana.
Your work, you may do things that may seem to be the work of the Lord. But if you're using your own effort, it is not the work of the Lord.
Na leo tunaomba Bwana atujaze Roho Mtakatifu ndio tuende.
And today we pray that Lord may fill us with the Holy Spirit, then we may go.
Jamani, haleluya. Tunatamani kuwa na waimbaji waliojazwa na Roho Mtakatifu.
We want to have singers filled with the Holy Spirit.
Tunatamani kuwa na wachungaji waliojazwa na Roho Mtakatifu.
We want pastors who are filled with the Holy Spirit.
Tunatamani kuwa na wazee waliogeuzwa wakajazwa Roho Mtakatifu.
We want elders who are filled with the Holy Spirit.
Hao wakitoka hapa kwenye makambi, wakitoka baada ya kambi, hawa tulioko tu hapa, jiji la Dar es Salaam litapinduka.
That when they shall come from the meeting, that after this camp meeting, we who are here, that city of Dar es Salaam may be overturned.
Kuna watu wawili waliwahi kuingia kwenye mji mmoja waliojazwa na Roho Mtakatifu.
There are two people once went to the city who were filled with the Holy Spirit.
Watu wawili tu waliofika, watu wakapiga mayowe, wakasema wakasema kuna watu walioupindua ulimwengu wamefika huku nako.
Two people who went, and people screamed and said, no, there are people who have overthrown the world have come.
Watu wangapi hao?
How many?
Ni hatari sana kwa mwimbaji ambaye ni mkavu, anaifanya kazi ya kuimba hana nguvu ya Roho Mtakatifu.
Two. It is a very dangerous thing to be a singer who is so dry doing the work of singing without the Holy Spirit.
Oh Bwana, tujaze Roho Mtakatifu.
Oh Lord, fill us with the Holy Spirit.
Njoo Roho
Roho Mtukufu
wangu kaseni, njoo nijaze sasa. Mtukufu, nijaze sasa. Utakase
Utakase nia yangu, njoo nijaze sasa.
haya njoo. Wanaoenda wakiwa wamejazwa na Roho Mtakatifu
They that go being filled with the Holy Spirit,
watashinda vikwazo vyote.
they shall overcome all obstacles.
Na nataka niwaambie rafiki zangu, hii kazi sio nyepesi hata kidogo.
I want to tell you, my friends, this work is not light.
Utavunjwa moyo
You will be discouraged.
ukiimba kwaya kama hakuna Roho, utavunjwa moyo.
If you sing in choir and you have the Holy Spirit, you'll be brokenhearted.
Hata ukisolo vizuri watasema anajidai,
No matter how well you do, they'll say this person is just proud, and you'll end up stopping.
na mwisho utaacha. Tunahitaji Roho Mtakatifu.
We need the Holy Spirit
Twende tukiwa tumejazwa, tumegeuka, tumejazwa Roho Mtakatifu.
that we may go filled with the Holy Spirit.
Sasa sikiliza, Musa alipogeuka sasa,
Now listen, when Musa had turned aside,
sijui kama mnanitazama vizuri.
I don't know whether you're paying attention.
Baada ya kugeuka,
After having turned,
Bwana akafunua maono yake.
and the Lord revealed,
Haya maono yako mengi,
and there are many revelations.
ila leo nikutajie tu mawili, alafu tumalize.
Let me just give you two revelations and we conclude.
Jambo la kwanza,
The first thing,
Bwana akamuonyesha ajenda
the Lord showed him the agenda
ya wokovu wa taifa la Israeli,
of the salvation of the nation of Israel,
ambayo Musa alikuwa hajaitazama katika upana wake.
which Moses had not seen it in its entirety.
Biblia inasema hapo hapo tulikosoma sura ya 3 mstari wa 7 inasema, Mungu alipoona Musa amegeuka,
And the Bible says right there we've read in chapter 3, verse 7 says, when God had seen that Moses had turned aside, he told him,
akamwambia, nimeona mateso
I have seen the suffering
ya watu wangu walioko Misri.
of my people in Egypt.
Wewe uko hapa unachunga miaka 40 hujali.
You are here taking care of the flock 40 years.
Uko hapa unaendelea na kazi zako kama kawaida.
Here you are continuing with your work just as it is.
Tena una habari.
And you don't even know.
Kama wewe hujaona, mimi nimeona Musa.
And that if you have not seen, I have seen Moses.
Na kwa sababu nimeona na kutuma wewe.
And because I have seen, I'm sending you.
Ni kweli tunaelewa kwamba kuna kazi ya kufanya.
Yes, it's true there is work to be done.
Wala hilo sikatai.
And I don't deny that.
Lakini tusipofunuliwa tunaweza tukaona hata kazi imeisha, kumbe bado.
But if we are not revealed unto, we may think the work is accomplished already while it's not yet.
Kazi inahitaji pesa.
The work needs money.
Kazi inahitaji kujitoa kwa hali ya juu.
The work needs self-sacrifice.
Hayo ndiyo maono sahihi.
That is the right revelation.
Mungu anamwambia Musa, wewe uko hapa unachunga, tena kwa mkwe.
God is telling Moses, here you are taking care of the flock in your father-in-laws.
Unajua kuajiriwa na mkwe ni hatari sana.
To be employed by the in-laws is a very dangerous thing.
Tena unafanya kazi kwa mkwe mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, unatazamana na wakwe, huna habari, uko unaendelea hapo Musa.
The first year, the second year, the third year, you are there with your in-laws. You have no news of what's happened. You are just there.
Ndio Musa, Mungu anamuonyesha,
That's when God reveals to Moses, behold this,
hebu tazama mamilioni ya watu wako katika utumwa.
the million of people who are in slavery.
Musa, geuka uende. Jamani, haleluya.
Moses, turn aside and go.
Hilo ni jambo la kwanza Musa aliloonyeshwa.
Hallelujah. That was the first thing Moses was shown.
Jambo la pili ambalo Musa alionyeshwa baada ya kugeuka, Bwana alijitambulisha upya kwake.
The second thing which Moses was shown after having turned, the Lord reintroduced himself to Moses.
Sikiliza vizuri. Musa anatumwa, anaambiwa nenda.
Listen carefully. Moses is sent. He's told to go.
Sasa sikatai kwenda, lakini sasa Mungu, mimi nikienda kule ninakwenda, niwaambie ni nani anayenituma?
He said, I do not refuse to go. But now God, if I go where I am going, who will I tell that has sent me?
Watanielewaje?
Now, how will they understand?
Utambulisho wako
How will I introduce you?
ni upi?
How do I introduce you?
Niwaambie wewe ni nani?
Why should I tell them who you are?
Sio kwamba Musa alikuwa mfahamu Mungu.
Not that Moses did not know God.
Alikuwa anamfahamu.
He knew God.
Ila anataka sasa Bwana ajifunue kwake upya.
But now he wanted that the Lord may reveal himself once again to him.
Bwana ajitambulishe kwake upya. Jamani, haleluya.
The Lord may reintroduce himself to him.
Bwana ajieleze kwake upya.
That the Lord may reveal himself to him and they clarify who he is.
Ajifafanue alivyo. Na Mungu akamwambia Musa, mimi niko
And God told Moses, I am who I am.
ambaye niko.
I am who I am.
Nenda kawaambie hivyo.
Go. Go and tell them that.
Sasa hilo jina hilo ni pana kuliko unavyofikiria.
Now that name is very wide.
Bahati nzuri ni kwamba kila jina kwa Israeli la Mungu lilikuwa na maana.
The good thing is, every name in Israel, to God it had a meaning.
Lakini jina hili
But this name,
nitalieleza afu nitaishia leo hapo.
I will explain and I will stop there.
Lilikuwa na maana ya kwanza hii.
The first meaning,
Ilikuwa inamaanisha possessor, mmiliki.
possessor.
Kwamba mimi ndiye nayewamiliki wale watu.
I am the one who possesses.
Mimi niko ambaye niko naye miliki Israeli.
I am who I am, who possesses Israel.
Na wala sio Israeli tu, vyote vilivyomo na miliki.
And not only Israel, but everything.
Bwana asifiwe. Lakini la pili ambalo jina linamaanisha,
Praise the Lord. The second thing, which is another meaning of the name,
inamaanisha self sustaining. Mzee, maana yake ni
tegemezi,
kujitosheleza.
kujitosheleza, kujitosheleza.
Kwa hiyo anaposema mimi niko ambaye niko,
When he says, I am who I am,
anamwambia Musa kwamba huko nako kutuma kwenda, kwa sababu umegeuka unaenda, mimi najitosheleza.
he is telling Moses that where I am sending you, because you have turned and said you're going, I can sustain myself.
Kwa hiyo wewe nenda tu, chochote kinachotakiwa kiwe,
Therefore you go. Whatever is required to be,
chochote kinachopaswa kiwe, ili Israeli iokolewe, mimi nitakuwa.
whatever is required to be, that Israel may be saved,
Jamani, tunaye Mungu tunayemwabudu anaweza kuwa chochote tunachotaka katika maisha yetu.
I will be. We have a God who can be everything that we need in this life.
Chochote tunachotaka katika maisha yetu.
Anything that we need.
Jina hili pia lilimaanisha eternal,
This name also meant umilele.
umilele. Kwa hiyo anamwambia, naomba nikueleze Musa, usiwe na wasiwasi.
Eternal. It tells him, let me tell you, Moses, do not worry.
Umegeuka unaenda, nenda kwa Farao, nenda kwa wana wa Israeli, waambie mimi ni kitu chochote wanachotaka.
You've turned your going. Go to Pharaoh. Go to the children of Israel. Tell him, I am everything that they need.
Na nimekuja kugundua kwamba wakati mwingine tunahisi Mungu amekuwa mbinafsi na mchoyo, huenda ameshindwa kutupatia tunavyohitaji.
And I've come to realize that sometimes we tend to think God has become selfish, that either he's failed to give us what we want, but not realize it's that we have not turned.
Kumbe ni kwamba bado hatujageuka, hatujaacha maisha yetu ya zamani, hatujaacha matendo yetu ya zamani, na hivyo Mungu anashindwa kujifunua kwetu.
We have not stopped our old ways of life. We have not stopped our old way. And God does not reveal himself to us.
Lakini Mungu aweza kuwa chochote unachotaka katika maisha yako.
But God is able to be whatever it is you need in your life.
Nikuulize swali, unahitaji nini?
Let me ask you, what do you need?
Jioni ya leo unataka nini?
This evening, what do you want?
Musa aliambiwa nitakuwa chochote.
Moses was told, I'll be everything.
Wewe unataka nini?
What do you need?
Wewe unahitaji nini?
What do you need?
Kuna mtu yuko hapa anahangaika kabisa.
Somebody is here struggling about work.
Anazungumza kuhusu kazi. Kazi ni ya Bwana na Bwana aweza kuitoa.
The work is of the Lord.
Jamani, haleluya.
And God can give. Hallelujah.
Kuna mtu yuko hapa anawaza, anasema mtoto, mbona alimpatia Sara mtoto?
Somebody is here thinking, speaks of a child, a baby. How come he gave to Sarah a child?
Aweza kutoa mtoto kwa jina la utukufu wake.
He can give a child to his glory.
Jamani, haleluya.
Amen.
Kuna mtu yuko anawaza, anasema mbona mchumba?
And somebody is saying, what about a life partner?
Musa anaambiwa
And Moses is told,
nitakuwa chochote
I will be anything
unachotaka.
that you need.
Pastor Mnene aliwahi kueleza hapa kuhusu mke wake au yule dada,
And Pastor Rene once spoke here of his wife. Or the other one, that young lady.
lakini mimi Pastor Sibora uniruhusu niseme kidogo.
Allow me, Pastor Sibora, to say a few.
Na mimi katika kutafuta tafuta mchumba,
Also, in looking around for a life partner, as we had to pray, I prayed just as people pray.
wakati tunapoenda kuomba, niliomba kama watu wanavyoomba, maisha yakaenda.
And And life continued.
Lakini ninachojua ni hiki, walio waaminifu kwa Mungu, Mungu anaweza kugeuka kuwa chochote na akawapatia wanachohitaji, japo kwa wakati wake anaotaka.
But one thing that I know, they that are faithful to God, God is able to tend to be anything and give them what they need at his appointed time.
Na siku moja nikiwa kwenye makambi ya vijana,
And one day in a youth camp meeting,
kwenye kambi, nikiwa porini naumwa.
in a bush, sick.
Sasa nikiwa naumwa, ndugu yangu, nikamwaga aliyekuwa msimamizi wa kambi.
While I was sick, and I bid farewell to the one coordinator of the camp meeting.
Nilikuwa tayari mchungaji.
And I was a pastor already.
Nikamwambia naomba niende bwana kuchomwa sindano hapo hospitali.
Let me go to the hospital and be attended to.
Sasa yule msimamizi wa kambi akasema, kwani ni lazima uende hospitali?
And the camping coordinator said, must you go to the hospital?
Nikamwambia hapana.
I said, not necessary.
Labda nikipata anayeweza kunihudumia hapa sawa.
If I can find someone who can attend to me, it's okay.
Akasema ngoja nikupatie nesi mmoja.
He said, I'll give you a nurse.
Akamleta nesi pale.
And brought a nurse.
Akasema nesi, mchome pastor sindano.
I said, nurse, inject the pastor.
Tena yule dada sasa ambaye ndiye mke wangu sasa.
And that young lady who's now my wife,
Mnacheka nini kwanza?
what are you laughing at?
Mnacheka nini?
What are you laughing at?
Mbona mnapenda kucheka mambo ya watu sana?
How come you like laughing at people's things?
Yule dada bwana akasema wachungaji wa siku hizi wadogo.
And that young lady said, even this young man is a pastor.
Huyu naye ni mchungaji. Akanichoma bwana sindano.
And injected me.
Alivyonichoma ule mti alikonichomea ilikuwa chini ya mti.
It was under a tree.
Huwa nikisafiri nikipita kwenye ile pori, sisahau mpaka leo naokumbuka ule mti.
Whenever I travel through that bush, I remember that tree.
Akanichoma bwana sindano.
She injected me.
Alivyonichoma sindano mkutano ukaisha.
After she injected me, the camp meeting came to an end.
Sasa mkutano ulivyoisha,
When the meeting came to an end,
nafika stendi ya basi.
I get to the bus stand. The bus stand.
Pale namkuta tena yule dada.
And I find her again there.
Nikamwambia dada unaelekea wapi?
I said, where are you heading to?
Asa naelekea njia hii.
I'm going this way.
Njia yenyewe ni moja.
And there is only one way.
Mungu amefungua njia, hajafungua hapo?
Has God opened the way or not?
Amefungua nini? Mbona mna haraka sana?
Why did he open? Why are you rushing?
Tukapanda kwenye basi bwana.
We got into a bus.
Sijui ilikuwaje.
I don't know what happened.
Siti hapa, hapa, hapa.
Sit here, here.
Zingine zimejaa.
All the other seats are filled.
Ila ya hapa na hapa ziko wazi.
Only the two are remaining.
Tukakaa bwana.
We sat.
Ambia dada kulikoni?
I said, what sister, what's happening?
Sasa unaitwa nani? Tukaanza kuulizana pale.
What's your name? We started asking each other questions.
Una nini na nini? Akasema mimi napenda uchungaji sana.
And I said, I love pastors.
Unamfahamu pastor fulani?
Do you know Pastor so-and-so?
Actually ni Pastor Masunga ambaye mnamfahamu.
Or it was Pastor Masunga, you know, related to my wife.
Wana undugu na mke wangu. Akasema unamfahamu? Nikamwambia ndio.
I said, I know.
Sasa yule ni ndugu yangu bwana.
That is a relative to me.
Sasa pastor, mimi baba yangu angeruhusu ningeenda uchungaji.
No, pastor. If my father had allowed, I will become a pastor.
Lakini akasema wewe ni mwanamke huwezi kwenda bwana.
But he said, you're a woman, you cannot be a pastor.
Lakini napenda sana wachungaji.
But I love pastors.
Moyoni mwangu nikasema atakayemuoa huyu
And my heart was saying, the one who will marry to this woman, then she should be married to a pastor.
tena huyu aolewe na mchungaji huyu. Basi safari ikaisha, basi akashuka, mimi nikaendelea.
The journey ended. She dropped and I continued.
Niliumia alivyoshuka mwenzenu.
I was pained when she dropped.
Lakini niliomba namba.
But I had taken the number.
Sio kwa nia hiyo mnayofikiria, lakini sio kwa maana hiyo.
Not for what you're thinking, not in the way you're thinking.
Nikaomba namba. Nilivyoomba namba, tukaendelea kuwasiliana.
I took the number. When I took the number, we continued communicating.
Wiki inayofuata si naendelea na dozi.
The next week, I continued with the dose.
Nikaenda nilikokuwa nachunga bwana.
And I went with,
Nilipofika daktari akasema mimi nitakuchoma mwenyewe bwana. Wewe ni mchungaji wangu, njoo nikuchome.
and the doctor said, I will inject you, my pastor.
Ile sindano iliuma siku 3.
That injection pain 3 days compared to the sister, to the nurse who injected me.
Tofauti na dada wa watu walivyonichoma bwana. Hey! Nikasema yule dada amenichomaje bwana?
And I said, how did that nurse inject me?
Hivi niwaulize, mnacheka au mnanicheka?
Are you laughing or you're laughing at me?
Ili nibadilishe story kwanza.
So that I may change my story.
Hey, alivyonichoma bwana.
When he injected me, 3 days in pain.
Siku 3 naugua. Nikawa sasa wiki inayofuata nikampigia yule dada.
The following week I called her.
Dada, naomba nije unichome sindano.
May I come that you may inject me?
Nikafunga safari kwenda kuchomwa sindano bwana.
I took off going to go and be injected.
Nikawa napeleka ripoti ya fedha ofisini ila na ajenda nyingine.
And I was taking the financial report to the office, but I also have another agenda.
Nikafika hospitalini anakofanyia kazi.
And I got to the hospital where she works and said, I have come that you may inject me.
Nikamwambia dada, nimekuja unichome sindano. Akanipeleka kwenye chumba cha sindano.
And she took me to the injecting room.
Hicho kisa nitakimalizia kesho.
I will complete this tomorrow.
Labda mnipe jero ndio niendelee. Ha?
Unless you give me 500 shillings, I'll continue.
Mambo ya kuendelea na visa vyangu hapa, alafu sipati chochote, sio mambo ya bure bure hapa.
I cannot tell you my story is just like that.
Sikiliza vizuri.
Listen carefully.
Bwana akanipeleka kwenye chumba cha sindano.
And she took me to injecting room.
Akaomba kwanza.
And she prayed.
Sasa kwani yule daktari anaomba? Si unaona tofauti?
Now you see that even that doctor did not pray.
Akaanza kunipigisha story hapa, akapiga story, akapiga story, akapiga story.
Tell me stories here and there. Tell me stories, tell me stories.
Alivyonipigisha story, sindano ikachomwa hata sina habari.
And I was injected, not even knowing.
Baada ya kumaliza kunichoma akaniambia hizi sindano ni kali.
Having injected me. He said, these injections are very painful.
Twende nyumbani ukapumzike.
Let's go home and rest.
Akanipeleka. Mama ya wapi? Mbona unasema mama?
Mama ya wapi? Which mother you talking about?
Alafu nyie waimbaji mmeanza kunivuruga tena.
You are beginning to confuse me now.
Akanipeleka kwenye sindano.
And she took me.
Akanipeleka nyumbani kwake.
She took me to a place at the living room.
Sebleni pale. Alivyonipeleka sebleni, akaleta juice bwana, iliyochujwa sana katika urojorojo wake, kama zile zilizoimbwa rojorojo hapa na wabeba nuru.
When she took me to the living room, and she brought juice. Juice that is well prepared. Yes. Very nice. Just as Maru is saying here.
Akanipa juice, akamwambia kunywa upumzike hata lisaa hivi, alafu tuone maendeleo yako.
And she served me with juice and told me to rest. Rest and then we'll see how you're progressing.
Nikapiga juice.
I drank the juice.
Akamwambia pastor, mimi narudi kazini bwana.
I said, Pastor, I'm going back to work.
Akamwambia na mimi naondoka zangu, maumivu yameisha.
And I said, I'm not in pain, I'm going.
Nataka nikuombee.
I want to pray for you.
Simama nikuombee, mimi mchungaji.
Stand up and I'll pray for you. I'm a pastor.
Nikamwambia nikuombee nini?
What should I pray for you?
Akasema pastor niombee.
And said, Pastor, pray for me.
Nataka Mungu anipe mchumba
I want God to give me a life partner who is God-fearing, anti-God-fearing.
cha Mungu. Kwani mimi sio mcha Mungu jamani? Ala. Nikaomba Mungu ampe mcha Mungu.
And I pray that God may give a God-fearing man.
Baada ya miaka 10, baada ya miezi 10 nikamchumbia,
After 10 months, and I proposed to her, and I married her, and that is my wife.
nikamuoa. Huyo ndiye mke wangu. Mungu anaweza kuwa chochote,
God can be anything.
labda tu hujageuka.
Maybe it's just because you have not turned.
Lakini watakaogeuka kwenye kambi hili,
But they that shall turn in this camp meeting,
naomba Bwana awe chochote kwa utukufu wa jina lake.
I pray the Lord will be anything to them.
Ni nini unachotaka?
What is your need?
Bwana aweza kuwa chochote.
The Lord is able to be anything.
Ni wangapi wanaosema Yesu nisaidie nilitumainie jina lako?
How many are saying, Jesus, help me that I may hope in your name.
Nitamaliza makambi haya, nitaondoka, nitaenda kuendelea na shughuli zangu, lakini nataka nitoke katika makambi nikiwa nimejazwa na nguvu yako.
That when I complete this camp meeting, I will go. I'll go to my usual work. But I want to depart this camp meeting having filled with your power, that I may see great revelations in my life, that I may see greater things that I've never seen.
Nione maono makubwa katika maisha yangu, nione mambo ambayo sikuwahi kuyaona katika maisha yangu. Kama ndilo kusudi lako, simama tunapo.
If that is your prayer, stand and we pray.
Yesu kwetu ni rafiki. Mkundi nisaidie basi.
Praise team tunaweza kusaidiana.
Yeah, Yesu kwetu ni rafiki.
Yesu kwetu ni rafiki,
Jioni ya leo tunapohitimisha ibada ya leo,
This evening, as we conclude this service,
una nini ambacho unataka Yesu awe katika maisha yako?
what is it that you want Jesus to be in your life?
Wewe mwenyewe unajua.
Only you know.
Unatamani Yesu atende katika maisha yako.
What is it you desire Jesus to do in your life?
Sogea mbele.
Come to the front.
Sogea. Wewe mwenyewe unajua.
You know.
Sogea.
Come to the front.
Nini unachotaka Yesu afanye?
What is it do you want Jesus to do for you?
Njoo.
Come.
Watu wanaweza wasikuelewe.
People may not understand you.
Unasema Yesu, nina jambo nataka ufanye katika makambi haya.
But I say, Jesus, I have something I want you to do for me in this camp meeting.
Ulijitambulisha kwa Musa, ukasema utakuwa chochote kwa Israeli.
You introduced yourself to Moses. And he said, I can be anything to Israel.
Nataka uwe jambo hili katika maisha yako. Sogea.
I want you to be this in my life.
Sogea.
Come.
Ni usiku makini sana
Come.
ambao Bwana anataka ajifunue kwako, akuonyeshe maono ambayo hukuwahi kuyaona.
It's a very focused evening that the Lord may bring revelations you've never seen in your life.
Unataka Yesu awe nini kwako?
What do you want Jesus to be for you?
Na unataka atende nini kwako? Sogea.
And what do you want him to do for you?
Muamini tu.
Believe him.
Una dhiki na maonjo,
Sogea.
Come.
una mashaka pia,
Haifai kufa moyo. Haifai.
haifai kufa
Haifai kufa moyo. Dua atasikia.
atasikia.
Hakuna mwingine mwema.
Mwingine
Hayupo.
There is none.
Awezaye kutuhurumia.
None who can be merciful.
Atujua tu dhaifu, maombi asikia. Je, hunayo hata nguvu? Huwezi kuendelea.
You cannot go on.
Je,
Je, unayo hata
hunayo hata nguvu? Una mashaka pia,
huwezi
huwezi kuendelea ujapodharauliwa. Wakati tunaendelea kuimba,
As we continue singing,
hitimisho la makambi haya
in this camp meeting,
itakuwa na ubatizo mkubwa.
there will be a baptism.
Wale wanaosema wanaenda kubatizwa jioni ya leo, tunataka tuwaombee.
They that would want to be baptized, step forward further and we pray for you.
Sogeni mahali hapa, njoo.
Come here.
Unasema hili kambi sipitwi, nahitaji kubatizwa.
You are saying in this camp meeting, I want to be baptized.
Njoo, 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 njoo.
Step forward.
Unasema nahitaji kubatizwa, njoo tukuombee.
I want to be baptized. Step forward and we pray for you.
Bwana aanze safari mpya na wewe. Njoo.
Come.
Je, yuko mtu mmoja anayesema mchungaji, namsikia Yesu akiniita nikabatizwe?
Is there one? I say, I want to be baptized.
Njoo, kimbia kabisa ikiwa yupo.
Come.
Njoo. Je, yupo?
Is there one?
Njoo, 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 njoo.
Come.
Dada, Bwana akubariki. Bwana akubariki. Mbele ya macho ya watu umeshinda, unamtaka Yesu. Kama kuna mwingine njoo. Rudia huo wimbo.
If there is anyone else, come.
Wakati watu wa Yesu wanakuja.
While the people of Christ are coming.
Ni usiku makini sana wa sisi kujisalimisha mbele za Bwana ili Bwana achukue maisha yetu.
It's a very, very delicate evening to surrender ourselves to the hand of God, that the Lord may take our lives.
Rudia tena beti la kwanza, labda kuna mtu mmoja anakuja kabla sijaomba.
As we sing again, maybe there is somebody else coming.
Tusimzuie.
We do not want to prevent them.
Na uje sasa.
Come now. Come now.
Yesu kwetu ni
Na uje sasa.
Come now.
Je, yuko mwingine anayesema na mimi nahitaji?
rafiki,
Anyone else?
Je, yuko mwingine?
You're saying, I want to be baptized.
Nataka kuomba sasa.
We want to pray.
tukiomba kwa Baba,
Na uje sasa. Njoo.
maombi asikia.
Njoo.
Come.
Njoo. Tukimaliza hapo nitaomba.
After this, we'll pray.
Lakini nakusihi kama unasema unahitaji ubatizo, njoo.
And you're saying, I want to be baptized. Come.
Njoo. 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 Njoo.
Come.
Tuombe.
Let us pray.
Baba na Mungu wetu wa mbinguni,
Our Father and our God in heaven,
tuonyeshe maono juu ya maisha yetu.
show us your revelations concerning our lives.
Una mengi unayotaka kututendea.
There is so much that you desire to do for us.
Hata hivyo kutuweka hai mpaka sasa
But just giving us life to this moment
inamaanisha una mpango na maisha yetu.
on its own is a testimony that you have a plan with our lives.
Unayo mengi unayotaka kutenda kwa ajili yetu.
There are great things that you want to do for us.
Sasa Bwana, ninakusihi
Now, Lord, I plead with you,
kama ambavyo ulionana na Musa pale Horebu,
just as you met Moses at Horeb
ukamwonyesha maono na mpango katika maisha yake,
and showed him great revelations,
muonyeshe mtu fulani maono juu ya maisha yake.
show the same unto somebody here in their life.
Mwingine haoni aende wapi,
One cannot even see where they should head to.
yuko hapa katika makambi, lakini mbele haioni.
They are here in this camp meeting, but they cannot see the way forward.
Akitoka katika mlima huu Bwana,
When they shall leave from this mountain,
ashuke akiwa anaona maono yake sawa sawa, aione future yake ikiwa mkononi mwako, na umtangulie mbele katika maisha yake.
may descend from the mountain with a clear vision of their future and walk ahead of him as alive.
Na wewe ukimtangulia hakuna atakayesimama kinyume chako.
And when you go ahead, there is no one who will stand in between.
Lakini kuwa chochote anachohitaji.
Be anything that they need.
Kama yuko hapa anayehitaji kazi,
If there is anyone who's looking for a job, be that job to them.
kuwa kazi kwake kwa jina la Yesu. Kama yuko hapa anayehitaji mtoto, Bwana mtoaji watoto umpatie kwa jina la Yesu.
Be anyone who needs a child. Lord, who gives children, grant them the children.
Kama yuko hapa ambaye anahitaji amani katika nyumba yake, wewe uliye mfalme wa amani kampatie.
Anyone needing peace in the house, you who is the King of peace, grant them peace.
Bwana, kawe chochote tunachohitaji katika maisha yetu,
Be anything to what we need in our lives.
lakini zaidi sana kuwa dawa ya kuua dhambi katika maisha yetu.
More so, to be the medicine that kills sin in our lives, that we may walk victorious.
Tutembee tukiwa washindi. Mwingine anatamani
And there is somebody desiring
mume wake arudi kanisani.
that the husband should come back to church.
Yuko hapa lakini mume wake ametanga mbali.
She's here, but the husband is gone astray.
Yuko hapa lakini yule mtoto wake ametanga mbali.
He or she is here, but the child is gone astray.
Bwana, nguvu ya msalaba ikamrudishe
Lord, the power of the cross bring them back in this mountain and this camp meeting,
katika mlima huu wa makambi, na tukutane na uso wako Bwana, na tutoke tukiwa tumegeuka kukuelekea wewe.
that we may meet you face to face, that we may depart having turned to your side.
Asante kwa mmoja aliyejitoa.
Thank you for the one who has given herself for baptism.
Katika macho ya wengi amekuja mbele, anahitaji ubatizo.
In the presence of all the people has come in front for baptism.
Ulisema kuna furaha mmoja tu anapojitoa mbele za Bwana.
And you said there is joy even one. One gives himself to the Lord.
Habari gani juu ya wengi hawa, juu ya huyu hapa?
What about this one?
Habari gani juu ya dada huyu aliyejitoa?
What about this sister?
Mbatize tangu sasa kwa Roho Mtakatifu.
Baptize her from now with the Holy Spirit.
Na tunaungana na malaika tukisema jina lako Bwana litukuzwe, maana kuna furaha kwa mmoja arejeapo kwako.
And we join with the choir of angels praising your name. For we rejoice when one comes to you.
Najua na wengine nao watajitoa, ukawatakase.
And I know there is more who will come.
Kubali kututakasa katika makambi haya, kubali kutuponya kwa jina la Yesu.
Accept to cleanse us in this camp.
Wale ambao wanaumwa na wakapone kwa sababu ya nguvu ya msalaba, na wakafunguliwe kwa utukufu wa jina lako.
Accept to heal us in the name of Jesus. They that are sick may be healed by the power of the cross, that they may be set free by the glory of your name.
Asante Bwana, maana umesikia.
Thank you because you hear.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.
In the name of Jesus.